Saseni watu wangu, karibuni sana guys. Kuna hii story inatembea sana hapa kwa mtandao. Huyu mwanaume mwenye ako hapa anaitwa Kevin. And Kevin alikuwa na girlfriend yake na mtoto wao anaitwa Erica. Girlfriend yake anaitwa Malvin na walikuwa wanaenda Mombasa. Na venye walikuwa wanaenda Mombasa, walichukua marafiki zao waende nazo, akiwemo msichana mwenye anajulikana sana pale kwa TikTok anaitwa Shan. And vyenye walikuwa wanasafiri wakapata accident. Kupata accident, Kevin alikufa, Shan alikufa na mtoto wao Erica after kupelekwa hosi na yeye akakufa. So guys, msichana anaitwa Malvin ambaye ni girlfriend ya Kevin, yeye alisurvive. Alafu huyu mtoto anaitwa Erica alikuwa mtoto wa Kevin na Patricia. That means Kevin alikuwa ameoa, alafu bibi yake akaenda, so ndio akabaki na mtoto. Kubaki na mtoto ndio Marvin akaingililia sasa kama mama yake wa pili. And kwao walikuwa sasa wanaishi Kevin na Melvin na mtoto wao Erica, na pia walikuwa wanaishi na mother in law wa Kevin, that's mother shosho ya Erica, yani mother in law. That means ni mama ya Patricia, mamake Erica. So walikuwa wanaishi kwa nyumba moja. Yani watu wangu, sijui kama mnaona hiyo story vyenye inaenda. I don't know or you can understand. Acheni niwarudie tena, maybe mta understand vizuri. Kuna Kevin, kuna Marvin, kuna Patricia, kuna mtoto anaitwa Erica, na pia kuna shosho ya Erica ambaye ni mamake Patricia na ni mother-in-law wa Kevin ambaye anaitwa Kate ama Catherine. So Patricia walikuwa wameachana na Kevin. Kuachana na Kevin naye ndio Malvin akaingia on the picture. Sasa akakuwa sasa ako married, wanaishi kama girlfriend and boyfriend kwa nyumba moja. Na kwa hiyo nyumba shosho ya Erica ambaye ni mamake Patricia, that's the mother in law, alikuwa pia anaishi kwa hiyo nyumba. So walikuwa wanaishi wakiwa watu wanne. Shosho yake Erica, Kevin na Erica, na sasa huyu msichana alikuwa ameolewa huko anaitwa Malvin. We jamani, nawaambia boma ziko na mambo, boma ziko na mambo. So vyenye Kelvin alikufa na mtoto wake Erica akakufa, mother in law, 'cause alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba, alienda akaita msichana wake na wakaenda wakaandikisha mwili kuwa mwili ni yao. Msichana wake hakuwa hata anaishi huko, alitafutwa, walimtafuta na simu kama hayuko karibu. Hata mamake hakuwa anajua vyenye mahali yako, ati alikuwa anamtafuta kwa simu. Yaani anamtafuta mpaka kwa marafiki, mtoto wake hata hajui mahali yako. Na vyenye alimpata, wakaenda wakaandikisha kuwa huyu msichana ndio bibi yake. Okay, so kutoka hapo wakaanza kupanga mazishi na hawaku inform. Wao ndio walijua wa kwanza. Kate ambaye sasa ni mother in law wa Kevin alijua wa kwanza, but haku inform familia ya Kevin. Alafu mamake Kevin alikuwa amekufa. Acheni sasa niwaambie hapo. Mamake Kevin alikuwa amekufa. Na kukufa, mamake Kevin alikuwa mtu mwenye alikuwa na mali. Alikuwa na nyumba yake, nyumba poa, alikuwa na plot, alikuwa na gari. So hizo zote vyenye alikufa, aliachia mtoto wake Kelvin. Alafu mamake hakuwa ameoreka. Kwa hivyo ile time alikufa, alizikwa kwa mama yake Murang'a. Na Kuzikwa Murang'a, naye sasa hii familia ingine upande sasa wa the in-laws wanataka Kevin apelekwe azikwe Lang'ata, of which aka katoto kadogo kenye kalikufa kalizikwa, mtoto wa Kevin alizikwa kwa familia ya the in-laws, but Kevin wanataka apelekwe wapi? Apelekwe kaburi Lang'ata akazikwe huko, of which familia yake iko hai. So huyu mother in law amekatalia kwa nyumba ya Kevin na mpaka akubalishi hata familia hata moja ya Kevin waingie huko. Alikataa kabisa, aliambia soja, ukiwaona unawafukuza kama umbwa, hatuwataki huku, wasikuje huku, usikubalisha hata mtu hata mmoja. So hawajawahi kanyanga huko. Siku moja tu ya kwanza, siku yenye watu walipatana, ndio tu kazini yake mamake Kelvin alienda huko, na kuenda huko alienda na akaachwa, yeye ndio ataenda kuwekeza mwili vizuri na yani kuichukua na jina yake. But the following morning kuenda kuchukua mwili akapata mambo imegeuka na wakakatazwa hata kwenda kuingia kuona mwili. Jamani, si familia ziko na mambo? Si familia ziko na mambo? So mother in law mwenye huyu mama sasa mwenye anaitwa Kate, unaona mtoto wao sasa, mtoto mwenye sasa kanaitwa Erica, sasa ndio huyu mtoto wao, mtoto wao ashakufa. Wamebaki kwa wenyewe, wana claim vitu za wenyewe na wako kwa wenyewe, of which achani niwaambie ukweli, tuseme kama sasa huo mtoto Erica, kama Erica angebaki, hiyo ingekuwa it would be another case, because huo ni mtoto wa Kevin, so hata mwenye ange inherit ni mtoto wa Kevin. But hapa angalia, mtoto wa Kevin amekufa, na instead hizi familia zote zikae chini pamoja waongee, the in-laws, imagine in-laws wanasema Kevin azikwe kaburi, of which familia ya Kevin, shosho yake, shosho ya Kevin, mama ya mama Kevin anasema kuwa anataka his grandson azikwe kwake mahali mamake amezikwa, but hawa wengine nao wanasema hapana, aende akazikwe wapi? Aende akazikwe kwa kaburi. We jamani, vitu zingine they are so so sad kuona mama kama huo mzee, yani analia, at least mtoto wake, mtoto wa mtoto wake akubalishwe tu azikwe kwao, but kuna mtu mwingine hapo mwenye ako na kiburi, mwenye anataka kurithi mali yenye hata hajui watu walisweat aje, hajui the pain hata yenye huu mama shosho ya mama Kevin alipitia hata kufanya huo mtoto wa grow. Like tuseme saa hizi, tuseme mimi nimekufa now, mimi nimekufa na maybe hata mtoto wangu amekufa, kitu yenye mimi nilikuwa nayo itabaki na nani? Itabaki na wazazi wangu ama familia yangu. But angalia hapa, watu wenye hata they have never been in the picture wako pale. Kama tuseme maybe alikuwa ameoleka, tuseme sasa alikuwa ameoleka kabisa na walikuwa wanaishi naye, unasikia for huyu kijana Kevin, kutoka huu msichana azae huyu mtoto hajawahi, yani anakuanga on and off, on and off, na for the last 8 months hakuwa hata ameona huyo mtoto. Na ndio sasa hapa mamake anajaribu kuconvince watu ati sasa ndio abaki na mali. Alafu ujue huyu mama, mi hata kitu yenye sasa naangalia hapa naona huyu mama ako na mambo. Imagine huyu mama amekuwa akikaa na mtoto wa udhoni, tunaitanga udhoni. Mtoto wake hayuko huko. Mtoto wake alizaa na akashindwa kulea na akatoka akaenda. Mamake akaingia. Sasa ndio anakaanga kwa hiyo nyumba. Mtoto wake hayuko huko. Instead achukue Erica aende akamlelee kwake venye wazazi wanafanyanga wa Kikuyu, yani watu tunafanyanga. Unachukua mtoto unaenda kumlea, kama unataka kumlea, unaenda kumlelea kwako.
But si ati utoke we ukuje uingie kwa hiyo nyumba ati uanze kulea mtoto kwa nyumba ya kijana wa msichana wako, Mwenye ameoa msichana wako. Hiyo hata haijawahi sikikana. So saa hizi shosho ya Kevin anaomba justice kila mahali. Justice ifanyike, at least akubalishwe azike mtoto wake. Na pia wamesema hiyo mali haiwezi enda tu hivyo, wakiona haiwezi enda tu hivyo, cause hiyo mali ni ya mtoto wao. Shosho ya Kevin ako hai, at least anaweza idefend, yani yeye ndio anafaa achukue. Cause kama tuseme Erica angebaki, it would be another case. Mamake maybe angebahatika juu ya huo mtoto, but saa hizi hana bahati. But guys, let's acheni tugoje, cause saa hizi kesi iko kotini. Acheni tugoje, na nikisikia vyenye kutakuwa kunaenda lazima nitakuja kuwajulisha, niwaambie ama Kate ambaye ni shosho ya Erica ama atarithi, The in-laws ama watarithi mali ya Kevin, ama shosho ya Kevin atapatiwa hiyo mali, ama maybe watakubalishwa wamzike kwao, ama atapelekwa kwa kaburi. Nikipata hiyo yote nitakuja kuwajulisha. But let me tell you guys, we kuna watu wengine kwa hii dunia, ai, hata ukikaa tu hivi yani unashindwa watu wako aje. They are crazy, crazy people all over the world. So guys, nawapenda sana, kuweni na wakati mwema. Take care and may God be with you, may God be with us, and much love. Kindly subscribe. Bye bye. See you. Mwah.